Hapa sio jiji la miamba na sato, bali hii ni Singida, mji uliobarikiwa kwa ardhi safi yenye kuburudisha, alizeti na mandhari nzuri yenye kuvutia. Mtazamaji, mkoa wa Singida umejaliwa kuwa na mengi, lakini zaidi miradi mingi ya maendeleo imemwagwa hapa. Na leo safari yangu ya kukuonesha mapinduzi ya kimaendeleo yanayofanyika kila kukicha inaendelea. Leo nimefika katika shule ya msingi Imbele, mwarobaini uliopandwa hapa ili kutatua msongamano wa watoto katika shule ya Mama Minga. Kwa nini Imbele?
Kwa majina yangu naitwa Nasoro Iwaza Mrisho. Tulivyokuwa shule ya msingi Minga, wanafunzi ulikuwa kuna utoro, ilikuwa shule watu wanabanana. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyojenga hii shule mpya, wanafunzi hawakukosa tena vyumba, wanasoma sasa kwa furaha.
Marahaba, mjambo. Haya, kaeni. Haya, sasa leo tunajifunza somo la uraia. Rais wa awamu ya sita anaitwa nani?
Rais wa awamu ya sita anaitwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sisi kama Watanzania tunaishi mazingira gani?
Maeneo ya mjini,
Pembezoni mwa miji.
Maeneo ya Ndichi.
Wewe miti unaifahamu vipi?
Ndichi ni maeneo ya kijijini ambapo hata Mheshimiwa Rais anapajua. Na kule amepeleka shule, amepeleka maji, amepeleka umeme, ametengeneza barabara, na kule ni sawa na mjini.
Nyuso hizi zenye furaha na wapo yupo aliyekabidhiwa mradi huu na kuzilea kwa manufaa ya taifa hili la kesho. Twende tukamsikie.
Kwa jina naitwa Mwalimu Aladini Hashim Tibangayuka, mwalimu mkuu shule ya msingi Minga, shule ambayo imegawanywa na kuipata shule ya msingi Imbele. Anapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameweza kutufikiria na kutuondolea changamoto tulizokuwa nazo. Sasa hivi tunafundisha na watoto wanasoma bila changamoto yoyote. Mwenyezi Mungu tunamwomba ampe maisha marefu na amjalie afya njema. Asanteni.
Sisi wanafunzi wa shule ya msingi Imbele tunamshukuru sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule bora. Tulikuwa katika shule mama, shule ya msingi Minga. Kulikuwa na wanafunzi wengi, pia kulikuwa na upungufu wa madarasa. Pia tunamshukuru Mama Samia kwa kutujengea shule hii. Sasa tunasoma vizuri bila msongamano wa wanafunzi darasani.
Tunamwombea mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan azidi kuishi maisha marefu, Mungu amjalie katika maisha yake.
Mtazamaji wa kipindi cha Mpaka Ndichi, shukrani hizi za watoto zinashusha nanga na ngalawa hii inasimama hapa. Nikualike tena wakati mwingine katika safari hii. Na hii ni Mpaka Ndichi.